Kani kujaribu zaidi ya nguvu zangu, ninapofika mwisho uniongeze nguvu Baba, nia nikuone, nia nikupendeze, mapenzi ya
Sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, Jumapili ambayo ni nzuri sana katikati yetu, Jumapili ambayo Mungu ametupa neema tena tumekutana. Ni Jumapili iliyo nzuri sana. Mungu na apewe sifa na apewe heshima. Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Marko, andika utakatifu, kichwa cha habari utakatifu. Hata kama utajaza daftari zima, utakatifu ni neno ambalo zito sana. Mtu anaposema utakatifu ni neno lililo zito sana. Utakatifu jambo la msingi sana. Utakatifu. Kitabu cha Marko 1 na mstari ule wa 15. Na Mungu atusaidie sana. Baba, ninakukaribisha katika neno hili. Ninaomba nguvu zako na uhai wako Baba. Mungu, mimi niwe kando, Roho Mtakatifu simame, ndio kaseme na watoto wako. Baba, katika jina la Yesu, tuko tayari kusikia, tuko tayari kufundishwa. Sifa na heshima unastahili peke yako. Amen.
Amen. Marko 1:15.
Amen. Amen.
Nitasoma msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, TUBUNI na kuiamini Injili.
Amen. Narudia tena mtumishi.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, TUBUNI na kuiamini Injili.
Amen. Yesu anaanza kazi, anaambia watu watubu na waiamini Injili. Neno kutubu tulisema maana yake ni kugeuka. Kwa watu wanaambiwa watubu, wageuke na kuiamini Injili. Maana yake kutubu maana yake ni kugeuka. Unageuka kwenye nini? Unageuka katika mambo mabaya yawe mazuri. Maana yake unaachana na mambo mabaya. Kama ni uasherati maana yake unaachana nao. Kama ni masengenyo unaachana nao. Kama ni wake za watu, waume za watu, maana yake unaachana nao. Kwa hiyo kutubu maana yake ni kugeuka. Kwa Yesu alikuwa anaambia watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mtu anaambiwa geuke njia zake, mtu anaambiwa aache tamaa zake, mtu anaambiwa aache njia mbaya, ageuke, apatane na Mungu. Na Mungu nyakati hizi hajabadilika, ni yule yule. Huduma zote ndani ya kanisa, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, kazi yetu iko ni moja. Kazi Yesu ambayo ametutuma ni moja, kumposea watu wake. Yesu ametutuma. Injili inapokuja kwako, maana yake Yesu ametutuma tukupose, tumposee. Kwa tunakuja kwako tunamposea Yesu ili ugeuke, uachane na ili siku ile ya harusi usikosekane kwenye ile siku ya harusi. Kwa huduma zote tano ndani ya kanisa, kazi yetu ni kumposea Yesu watu wake walio wake, ili wasije wakakosekana kwenye harusi siku zile, ili wasije wakakosa kuvaa taji. Kwa hiyo injili maana yake ni kumposea Yesu watu wake, na mposaji huyu anayetumwa hatakiwi kufanya vingine zaidi ya kumposea. Hakuna mposaji anayekuja sasa, nimekuja kwa mzee Kibuye, ila uchafu ngoja nisaidie kufagia. Kazi ya mposaji ni kupeleka barua, kuambia watu habari ya uzima wa milele. Kazi ya mposaji sio kuambia watu habari nyingine, sio kuambia watu tu watabarikiwa, sio kuambia watu kanyaga mafuta, kula keki. Kazi ya mposaji kutoa taarifa kwamba Yesu anakuja kumlipa kila mmoja ujira wake, na yeye ambaye atasimama vizuri na asimame, na yule mchafu na azidi kufanya uchafu. Kwa hiyo tumeitwa kwa ajili ya kumposea Yesu kanisa ambalo ni bikira safi. Kanisa ni bikira safi, na Yesu anahitaji hilo kanisa lililo bikira safi, ndio atakalokuja kulichukua. Yesu haji kumchukua mwenye fedha nyingi. Yesu haji kumchukua masikini, anakuja kumchukua mtu aliyesimama akaamini Injili, mtu aliyetubu, mtu aliyegeuka, mtu aliyeacha dhambi.
Mtu aliyekuwa anasimama kwa adili na ukamilifu, huyo ndo atakayepatikana, huyo ndo anayekuja kuchukuliwa. Tusimame, tujiandae, watumishi wa Mungu. Unyakuo unakaribia, harusi ya mwanakondoo inakaribia, haichelewi, inakuja. Yeye ambaye atasimama na azidi kusimama kwa uaminifu, maana majira yake yaja. Hii ni jioni, hii ni jioni, tupo wakati wa jioni, kwa lazima tusimame. Anakuja kumchukua mtu aliyetubu, anakuja kumchukua mtu aliyegeuka. Haleluya! Anakuja kumchukua mtu ambaye amesimama kwa uaminifu, mtu ambaye alisikia tulipomwambia acha dhambi akasema nakimbia dhambi, mtu ambaye hakumbatii dhambi, mtu ambaye sio msengenyaji, sio mtu mwenye matusi, sio mtu mwenye kiburi. Anakuja kuchukuliwa mtu mnyenyekevu, watumishi wa Mungu. Anakuja kuchukuliwa mtu mnyenyekevu aliyenyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Anakuja kuchukuliwa mtu wa aina hiyo, mtu wa aina hiyo. Umejiandaeje mtumishi wa Mungu? Tuko nyakati za jioni. Umejiandaeje na harusi ya mwana kondoo? Umejiandaeje mtu wa Mungu? Umejiandaeje? Tunatakiwa tujiandae kwa kujitakasa kila siku, tunajitakasa. Na ndio maana Biblia ikasema mtakatifu na azidi kujitakasa, na aliye mchafu na azidi kufanya uchafu sana. Tunatakiwa tujitakase, tunatakiwa tusimame katika kweli ya Mungu. Tunatakiwa tusimame, bwana harusi anakuja. Wachungaji tutasimama kutoa mahesabu, watu tuliopewa tuwaongoze. Je, tumewaelekeza au tulikuwa na ya kwetu, au tulikuwa na ya ziada ya kwetu, tukamsahau Mungu, tukaambia watu watoe watabarikiwa, tukaambia waje kuchukua kanisa ni baraka. Hatukuambia aje kukutana na Yesu, tukaambia wewe ukifika kanisani utapata mume, na alipopata mume kakimbia, maana aliambiwa sio aje kutane na Yesu, aje akutane na mume. Mimi nakwambia leo, njoo kanisani ukutane na Yesu, njoo kanisani ukutane na Yesu. Huyu Yesu tunayemtumikia yeye sio wa kawaida. Huyu Yesu ni Bwana matengenezo, maana baba yake alikuwa seremala, yeye pia anaranda, anatengeneza walioshindikana, wawe mateja, wasagaji, mashoga, anawakarabati. Bwana Yesu apewe sifa. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, injili ni moja tu ya watu watubu watengeneze. Hiyo ndio injili ya moja ya Yesu, haijabadilika, ni ile ile injili, haijachakachuliwa, haihitaji kudai uchi. Injili haisio cha Nikola inahitaji na Yesu ni moja tu, inanyosha, inaonya, inakaripia. Injili ya Yesu haihitaji kwamba nisiseme ukweli kanisani watapungua, soda inapungua na maji yanapungua na kanisani tupungue. Nini kiimie? Nini kitatuumiza? Injili ni moja. Wako watumishi wa Mungu walikuwa wanahubiri mtu mmoja tunakaokoka na mbinguni anaenda kutoa hesabu. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo haihitaji kubembeleza kwamba watapungua. Injili ya Yesu ni moja, repent, tubu, badilika. Usipotubu shauri yako. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo iliyo hai, sio ya kuonea haya. Wenye fedha na wapewe tu injili yao, na masikini injili yao. Injili ya Yesu ni hiyo hiyo. Masikini na tajiri wote wana injili moja ya kugeuka, ya kutubu, ya kubadilika. Injili hiyo ni moja, haijabadilika Bwana na haitabadilika Bwana, ni moja tu injili. Haleluya, haina kona kona. Nikakata kona nikajivaa. Injili ya Yesu ni moja, alizini. Sio unamwonea huruma kumwambia alizini. Sasa watu watajuaje? Ndio maana kwenye amri 10 akasema usizini. Sio usigarifike, usizini. Kasome vizuri. Usizini. Usiseme uongo. Usitamani mke wa mwenzako eti nimejikwaa. Niliwaambia siku moja, mtu anayezini azini bahati mbaya, anayekwenda kulala na mke wa mtu au mume wa mtu, hakuna bahati mbaya pale. Wameshachora ramani zamani, tutaenda loji, tukienda loji tutafanya vile, tutarudi, tutafanya nini? Hakuna bahati mbaya pale. Labda upite barabarani ubakwe, ndio bahati mbaya. Lakini umevua sketi mwenyewe, suruali mwenyewe, umezini, umefanya uasherati. Full stop.
Apewe sifa. Sasa tunaanza kumemelea alizidi bahati mbaya. Yesu Kristo, hatujakimbilia vita, hatujakimbilia baraka, tumekimbilia jina la Yesu Kristo. Yesu anafahamu anatakiwa kubariki, lakini simama kwenye utakatifu, atakubariki kwa wajibu wake. Sitakiwi kukuambia utabarikiwa, ila Yesu atakubariki ukiwa mwaminifu. Acha wanga wanga wewe, unabii unashukaga tu, unabii haupangwi kwa siku, unabii unashukaga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia injili ambayo itakusaidia utakwenda mbinguni siku zile, usikosee. Asubuhi nilikuwa namuuliza Bwana Yesu, akaniambia sikiliza, usibadilike, nyosha hapo hapo, ndakuinua tu, usiwe na wasiwasi, ndakuinua tu. Akanipa na salamu, wasalimie watakatifu wa Bwana, waambie ninawapenda, nami nafikisha hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ameniambia tu atatuinua, tusifanye haraka. Ameniambia tu kwamba na yupo mzee, ameniambia msitusiwe na wasiwasi. Maana nilikuwa namuuliza tena corona, kaambia usiwe na wasiwasi, naondoka tu muda sio mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakueleza injili ya kweli itakayokunyosha na kubadilisha maisha yako, injili ambayo mafanikio yatakuja tu. Usitake kufanikiwa ukapindisha kweli, ukahubiri injili nyingine, injili pendwa, alafu Yesu Kristo ukamwacha. Injili pendwa zitawafanya wachungaji siku ile tuwaone hawapo pale. Utamuulizia Yesu, atakwambia alitoa pepo, lakini hukuwa na nafasi. Hizo pepo alitoa ili utukufu wangu tu niendelee kujitukuza, lakini alishaniacha, alihubiri injili nyingine. Injili nyingine ni kitu kibaya sana. Injili za kuangalia tumbo la mchungaji linaendeleaje, familia ya mchungaji inaendeleaje, alafu unapindisha sadaka ya kujilipua, unakosa nauli, unatoka nani Kariakoo mpaka Kisarawe kwa miguu, maana ulishajilipua na sadaka. Siku hizi kuna sadaka zinaitwa sadaka kujilipua, yaani kama unayo humo ndani, jilipua, itoe yote. Wauni wameanzisha hawa, wameleta visadaka vya ajabu vya kujilipua. Mimi sina shida na sadaka, nina shida na mbingu. Nitakuhubiria kuhusu Yesu na we sadaka utatoa, Yesu atakwambia tu. Injili ni moja ya pale msalabani, aliyetununua pale msalabani. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hiyo ndio injili. Bwana Yesu apewe sifa. Enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Mathayo 28:19.
Yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Mkawafanye kuwa mataifa. Yesu anatuhitaji kuliko kitu chochote. Ndio kazi yetu hii. Ndio kazi ya Yesu hii aliyotutuma, tukawafanye kuwa mataifa. Ndio injili ya Yesu Kristo. Yesu anaanza huduma. Neno moja umetanguliza kwenye Mathayo 4:17. TUBUNI. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amina, TUBUNI maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Na Yesu leo anakuja, anataka kuhubiri injili ile ile ya kuambia sasa ufalme wa Mungu yeye alihubiri. Sikiliza nikwambie, Yesu wakati yuko duniani alimuinua baba yake. Alimuinua baba yake. Alimuinua baba yake. Paulo anaanza utumishi, alimuinua Yesu. Alimuinua Yesu. Mimi natakiwa hivyo hivyo nimuinue Yesu Kristo aliye. Nisijiinue mimi. Nimuinue Yesu. Akifanya amefanya Yesu. Mimi ni chombo. Ndio maana Petro akafahamu akasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Maana tusijinyenyekeze sisi, tusitake title sisi. Mungu akifanya kafanya yeye, sio mchungaji. Na yote yanayofanyika hapo usiende kusimulia na mchungaji wetu noma. Sema Yesu tuliye naye ni noma. Yeye ndo anafanya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo Mungu ukimuinua na yeye anakuinua.
Akasema TUBUNI. Angalia mtangulizi wake Yesu anaitwa Yohana, Mathayo 3:2. Mathayo 3:2. Mathayo 3:2.
TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
TUBUNI kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Anawaambia watu watubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia Matendo 3. Matendo 3. Matendo 3 mstari wa 19. Matendo 3:19. Matendo 3:19.
TUBUNI basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
TUBUNI mkarejeshwe. Unapotubu maana unarejeshwa. Unarejeshwa kwa nini? Unarejeshwa kwa Mungu aliye hai. Na kama Mungu alikuwa amefuta kukusikia na anaanza kukusikia tena kwa sababu umetubu, umebadilika, umeacha dhambi, umebadilika, umeacha masengenyo, umebadilika, umeacha ulevi, umebadilika, umeacha chuki. Mungu anaanza kuwa na wewe.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Waraka wa kwanza.
Uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Kwa mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Wiki hii nilikuwa nawasaidia watu wenye dhambi ambazo wameshindwa kuziacha. Mtu anakuambia mimi ni mzinzi lakini nimeokoka. Mimi ni mzinzi lakini mimi natoa mimba lakini nikamwambia tusitaniane nyinyi, neno kuokoka ni neno zito. Nyinyi hamjaokoka. Mimi nasali CAGT, nasali TAG, nasali wewe mwenda kanisani hujaokoka. Kwa nini hujaokoka? Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu ana hofu ya Mungu ndani yake. Roho Mtakatifu anatembea ndani yake. Akitaka kuzini anabadilisha mawazo, maana Roho Mtakatifu anamwambia wewe mwanangu, kwani uende? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Amina.
Hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Dhambi na mwenyewe inaitwa shetani. Usitake kumpa faida shetani. Simama kwenye kusudi. Simama kwa maana ile harusi inatuhusu sisi sote. Ile harusi ni zaidi ya mazishi ya mfalme fulani, labda uliwahi kusikia, labda Princess Diana wa Uingereza. Ile harusi ni zaidi ya birthday ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Ile harusi ni zaidi ya mazishi ya viongozi wote unawafahamu waliozikwa kifahari. Ile harusi haina mchezo. Ile harusi sio ya kawaida. Ni harusi iliyojaa nguvu, ni harusi iliyojaa mwaliko wa malaika, ni harusi ambayo imejaa madini ya dhahabu ambayo hata mengine duniani hakuna. Ni harusi ambayo haihitaji mtu ambaye ana dhambi. Mtu ambaye anakuhusika kwenye harusi amesimama na Yesu Kristo.
Amen.
Amekataa dhambi.
Amen.
Amejikana mwenyewe ili asikose ufalme wa Mungu. Narudia, injili ni moja. Waliohubiri wakina mzee Kulola mpaka anafariki, ndio injili hiyo inaendelea.
Amina.
Haijabadilika. Wale wazee walitembea na jina la Yesu, hawakutembea na vimajimaji chumvi, walitembea na jina la Yesu. Alafu walipotembea nalo, vipofu walitembea, waliona, viwete walitembea. Ndiyo injili ambayo hata leo hii siku za mwisho tunapaswa tutembee nayo. Ndiyo injili ambayo watakatifu wa Bwana tukishasoma hizi injili, wengine ndio hivyo tena, maana hawataki kusikia habari zake, hawataki kusikia habari zake, hawataki kunyoshwa. Kanisa ni gereji, watumishi wa Mungu sisi ndio tunafanya service, tunanyosha, tunafanya surgery, na ndio tuko hapa kwa sababu ya huyo Bwana aliye hai.
Amen.
Ndio injili ya Yesu Kristo. Haihitaji mbwembwe.
Amina.
Inamhitaji kumbeba Yesu. Inahitaji kumbeba Yesu. Tutambeba Yesu mpaka anarudi na akute watu wake wamesimama, watu wake wanajua kwamba dhambi ni mbaya, watu wake wamesimama kwenye kusudi. Ndio ambayo injili mimi nitaihubiri, Edwin atahubiri, kila mmoja atahubiri mahali hapa. Ndio injili ambayo tunapaswa tuende nayo.
Haleluya. Haleluya. Ndiyo injili ambayo ya kweli. Amina, na ni kweli. Ndiyo injili ya Yesu Kristo. Haina shangwe, maana anayetakiwa kupigiwa shangwe ni Yesu.
Amina.
Wewe unaona hata makofi hamna. Maana yake hahitaji hii injili kwa sababu inachoma. Na sio ya siasa. Zile injili za siasa ndio zina makofi mengi. Ila injili ya Yesu Kristo tunamuinua tu wewe. Wewe umepiga makofi, wewe hujapiga, basi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo injili ya Yesu Kristo hiyo. Injili ya kweli. Tuzidi kusimama kwenye utakatifu watumishi wa Yesu anakuja, harusi ya mwana-kondoo haipo mbali, na kuna taji tutavalishwa pale. Usikosekane. Unyakuo upo na kucha. Yesu atukute tukiwa tayari. Taa zetu tuzijaze mafuta. Tuwe kama wale wanawali wenye hekima na vibiriti beba. Taa yako iwe tayari, isipungue mafuta. Mtumishi wa Mungu, unyakuo unakuja, umekaribia. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Isipungue mafuta taa yako. Yesu yuaja, anakuja kuwachukua walio wake. Walio tayari watabebwa, walio tayari watanyakuliwa, wasio tayari wataachwa, wataachwa. Itakuwa ni aibu siku ile, itakuwa ni fedheha siku ile, itakuwa ni kilio siku ile. Watu watawatukana wazazi wao, watu watalaani nyumba zao. Itakuwa ni hatari siku ile, itakuwa ni hatari sana. Watu watalia, ni kilio na kusaga meno. Jesus, ni siku mbaya sana kwa waliomwacha Yesu. Ni siku nzuri kwa watakao kwenda. Tusimwache Roho Mtakatifu. Watu wanapiga simu, message hazitoshi. Nasema leo nimewagusa. Upili injili mwachoma mpaka mikoani huko. Badilikeni, ni utakatifu. Yesu anakuja kutuchukua, tusubiri injili nyingine. Watu wakawashwawashwa masikioni, wakapiga na simu, wakaandika message, wakaniambia, wengine wakanipa mialiko, mtumishi, zunguka Tanzania nzima, injili kama hii hatujawahi kusikia. Mtumishi, zunguka Tanzania nzima, tutakupa kampani, kawaeleze watu injili hatujawahi kusikia, na Mungu asikuache, endelea kuhubiri hapo hapo. Nikawaambia na niamini na ni kweli. Sitahama ni hapo kupata yote kisha akakosa uzima wa milele. Biblia ndio inavyosema, itamfaidia nini mtu apate yote kama ni majumba? Ndio maana siwezi kukwambia njoo kanisani uwe tajiri, ndakuwa na shida. Yaani nisimame nimwambie kabisa Mohamed Dewji, Mohamed Dewji, njoo kanisani uwe tajiri. Kwanza atanishangaa huyu zimo kweli. Mimi kwanza tajiri nikapata utajiri gani? Isipokuwa nikimwambia njoo kanisani ukutane na Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, alafu hautamwacha, lazima atakuja kwa sababu atataka jua habari zake, atataka jua huyu Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na watu mahali hapa ili wafahamu ya kwamba Bwana mkubwa anakuja. Anakuja kuchukua kanisa lake. Bwana mkubwa anakuja kuchukua walio wake, walio tayari, waliosimama, waliokana yote, waliokubali waachwe na wazazi wao, wafukuzwe nyumbani, wasisomeshwe, kwa sababu walikuja kwenye imani ya wokovu, alafu wakakutana na Yesu Kristo aliye hai. Wazazi waliposema tutamwaga laana, wakasema laana haipati mtu bila sababu. Yesu wetu tuliye naye tutasimama naye, hata kama ni dini yako, lakini ninaye Yesu. Hata kama baba utanilani, lakini ninaye Yesu. Daudi anasema baba na mama wataniacha, ila Mungu aliye hai hataniacha, hataniacha. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama wakufukuze wakutenge, waambie ni sawa, lakini Yesu sitamkana. Yesu ni naye. Hata kama wasikupe hela, Yesu ana hela. Ni zaidi ya NMB, ni zaidi ya CRDB, ni zaidi ya NBC. Yesu anazo pesa Bwana. Si alisema fedha na dhahabu ni mali zake?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ndio Yesu tuliye naye.
Amen.
Wakati wengine wanasema vibaya, Sisi Yesu wetu, usijitetee, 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 mwambie Yesu Kristo, wewe ndo mfalme. Wewe si unawazibaga watu kimya. Wewe kuwaona aliwaziba wale kimya waliosema kwamba ati huyu ni mfalme wa Wayahudi. Mwingine alipoona tetemeko akasema hakika huyu ni mkweli, ni mwana wa Mungu, akawaziba. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu ni moja tu, tutaenda mbinguni kutoa hesabu. Tutaenda mbinguni kutoa hesabu na tutavikwa taji na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Atatuvika taji. Endelea kusimama na kumwamini Yesu Kristo. Endelea kusimama kwamba lipo kusudi. Endelea kusimama na Bwana Yesu Kristo kwa uaminifu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mbinguni utapokelewa siku ile. Mbinguni tutapokelewa siku ile. Miaka tulionayo hapa duniani ni mifupi, ile tunayoielekea ndiyo mingi, na ambayo tunatamani tuende kule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio muda umetutupa mkono. Tusimame. Na naomba unisaidie nisimame kwa uaminifu, nisimame kwa uaminifu na kwa adili, ili siku ile nisiachwe. Baba, ninaomba niongoze, nitie nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Nitie nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo, ili siku ile nisiachwe. Baba, nipe kiu ya kukupenda, nipe kiu ya kuomba, nipe kiu ya kusoma neno, nipe kiu ya kukutafuta. Bwana Yesu, nisimame na wewe, nikukimbilie wewe katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba unisaidie kuanzia sasa. Nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Nyosha tu mikono nikuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu. Naomba ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, utukufu na wewe na nguvu zina wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha tu mikono. Natamani upate muda wa utulivu. Mungu azungumze na walio wake. Mungu azungumze na walio wake. Kuna watu mahali hapa tukiwa kwenye utulivu, wengine wanapokea message. Message. Tutulie. Vyombo siwashi na nituliza kwanza. Yesu. Kaa kwenye utulivu. Mungu atasema na walio wake. Mungu anasema na watu wake. Mungu anasema naye hapa. Kuna mtu Mungu anasema naye. Usijizuie. Yes. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kuna mtu kiu ya maombi imeshuka ndani yake, kiu ya kuomba imeshuka ndani yake. Mungu yuko hapa anasema na wewe, kiu ya kuomba imeshuka na wewe. Kiu ya kuomba imeondoka. Kiu ya kuomba imeondoka. Kiu ya kuomba imeondoka. Kiu ya kuomba imeondoka. Bwana anasema na wewe. Yes, Bwana sema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye. Ndio. Ndio. Ndio Bwana Yesu. Ndio. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu tayari. Kuna mtu hapa iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Usizuie, usizuie. Kama ni kilio lia, usizuie iko kilio. Wewe ambaye uko hapa usizuie iko kilio. Ni kilio cha Roho Mtakatifu, usikizuie. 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 Yesu, usikizuie. Usizuie iko kilio, usizuie. Usizuie. Wewe ambaye uko hapo, usizuie. Mwache Roho Mtakatifu, usizuie.
Usimzuie, usimzuie. Ndio, usizuie kwa kilio, usizuie kwa kilio, usizuie kwa kilio. Mungu, Mungu lia, shuka, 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 tukarabati, tufundishe. Baba, tusikosekane siku ile, tusikose mbinguni. Jesus. Katika jina la Yesu.